Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbowe kiongozi wa upinzani, waheshimiwa wabunge wenzangu wote na Watanzania wote kwa ujumla, kwanza na wasihi muwe watulivu juu ya jambo hili. Ni kweli serikali tumelisikia kuanzia jana, na serikali hatukukaa kimya, tumelifanyia kazi. Hatua ambazo tumezipitia, kwanza kutambua mzungumzaji ana mamlaka gani ndani ya nchi yao. Ni kiongozi wa eneo moja, na nchi ya Kenya wenzetu wameingia kwenye michakato ya uchaguzi. Kwa inawezekana naye pia kwa matakwa, jaziba za uchaguzi ilimpelekea huko. Si kauli mzuri, lakini serikali yetu tunatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki, ni nchi jirani sana. Hata viongozi wetu wakuu wanazungumza lugha moja. Na nchi hizi na hasa Kenya inapakana na mpaka wa Tanzania mrefu sana, kutoka mkoani Tanga mpaka mkoani Mara. Wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi kama ndugu maeneo yote haya mawili. Kwa jambo hili tuliangalia kwa kina na tulianza na mawasiliano na serikali ya Kenya. Tumemuita balozi wa Kenya nchini Tanzania kuzungumza naye, lakini tumezungumza pia na balozi wa Tanzania nchini Kenya atupe picha ya nini serikali inapokea kauli ya mbunge yule kwenye eneo kule nchini Kenya. Tumepata kauli zao wote wawili. Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala sio msimamo wa serikali ya Kenya na wala sio msimamo wa wananchi wa Kenya. Ni jambo lake binafsi. Tunatambua jambo binafsi linaweza kuleta madhara nchini. Wametusihi wa Tanzania tuwe watulivu na tuone kwamba kauli ile ni ya mtu mmoja na wao watachukua hatua mbalimbali kule nchini Kenya. Lakini hata hivyo, sasa hivi tunaendelea na bunge hapa, bunge la Afrika Mashariki linaendelea jijini Arusha. Wabunge wa wizara za Afrika Mashariki pamoja na wabunge wenzetu wa Afrika Mashariki yote wako pale. Mawaziri wamekutana, wamejadili kauli hii na wameilaani kwa nguvu zote kwamba kauli hii moja inajenga chuki kati ya mtu na mtu, kundi na kundi, lakini nchi na nchi. Lakini mbili, kauli hii inapelekea kuparaganisha nchi zetu za Afrika Mashariki. Na mawaziri wale wamesema hawatatoa nafasi kwa yeyote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kusababisha kuwa na mahusiano mabaya kati ya nchi na nchi ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na kwa hiyo serikali ya Kenya wametuomba tuwe watulivu, wanachukua hatua za ndani ya nchi kumpata mtamkaji, msemaji, ili aieleze serikali ya Kenya kauli hiyo kaitoa wapi na alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo sisi kama Tanzania na kama serikali, na natambua na mchango wenu waheshimiwa wabunge katika hili na maoni yenu ya awali, lakini nataka niseme baada ya kuwa tumeyasikia na kwa kuwa kazi tumeifanya, sisi wa Tanzania maeneo yote tulipo, kama tuna ndugu zetu wa Kenya tuishi nao kama kawaida ndani ya nchi. Hatuna chuki na Wakenya, na naamini Wakenya hawana chuki na Watanzania.
ukimwondoa yeye aliyetamka kwa matakwa yake binafsi, kwa sababu serikali imetuhakikishia kwamba kauli hiyo sio kauli ya serikali na sio kauli ya Wakenya kwa ujumla wao. Kwa hiyo naomba mridhie serikali tuendelee kuzungumza kidiplomasia, kwa sababu tunaheshimu mahusiano haya, tunaheshimu mahusiano ya viongozi wetu wakuu, lakini pia nje tunafanya biashara na Watanzania wengi wako kule na huku Wakenya wengi wako hapa. Na Watanzania wote mnajua Wakenya nchini kwetu hapa wako karibu hoteli zote za Tanzania. Wameingia kwenye sekta ya kilimo, na nchi ya Kenya ndio nchi inaongoza kwa nchi zinazowekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna Wakenya wengi wako Tanzania. Kwa hiyo Watanzania muwe na amani, hatua zinaendelea ndani ya serikali ya Kenya, lakini hatua za kidiplomasia zinaendelea na nchi yetu. Tunaendelea kuzungumza na Wizara ya Mambo ya Nje inaendelea kufanya kazi hiyo kwa ukaribu zaidi. Pale ambako kutakuwa na mwafaka au kutokuwa na mwafaka wa namna nyingine yote ile, tutawahabarisha katika hali ya kawaida. Lakini bado Tanzania, serikali yetu na Watanzania wote tunatambua Wakenya ni ndugu zetu, marafiki zetu, na tunaendelea kushirikiana na serikali yake. Viongozi wetu wanazungumza lugha hiyo, lakini muhimu zaidi Watanzania, Wakenya, Waganda, kutoka Rwanda, Burundi na nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kila mmoja awe makini na kauli yake ili kuogopa kuvuruga mahusiano ya ndani ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nirudie tena kuwataka Watanzania wawe watulivu katika hili, na serikali inaendelea na hatua hizo za kidiplomasia, na sisi tunaamini kwamba hatuna tatizo lolote kati ya nchi hizi zaidi ya kauli ambayo imetoka. Asante sana kwa utulivu wenu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kauli thabiti uliyotoa mbele ya bunge hili kuhusiana na jambo hili na kuwapa moyo wa Tanzania kwamba serikali yao iko macho na inafuatilia, na taarifa zisizo rasmi naambiwa kwamba serikali ya Kenya tayari imeshatoa tamko rasmi la kulaani hiki kilichofanywa na mbunge wake. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unaona umetuwekea hali ya hewa imekuwa tulivu kabisa. Asante sana. Lakini pia niwaambie tu wabunge wangu, na nyinyi kwa wakati wenu, siwatumi, lakini kwa wakati wenu za kuambiwa uchanganye, na nyinyi msinyamaze sana. Sasa mnakuwa mnanifanya spika wenu nakuwa mnyonge kidogo. Kwa nini fulani wawaonewe wabunge wangu bwana? Haiwezekani. Kwa hiyo na nyinyi huko kwa wakati wenu. Kama ni YouTube, YouTube huko huko. Kama Twitter huko huko. Facebook huko huko. Yeah, katibu bado anamalizia malizia. Mheshimiwa Ngeleja, mwenyekiti wa Bunge Sports Club, anaomba waheshimiwa.
Sisi hatuongei juu ya Wachinese wa sita. Sisi tunaongea juu ya mamia ya watu wametoka nchi za nje wanakuja kufanya kazi hapa. Na mimi nataka niseme leo, mimi napea serikali masaa 24. Kama hao watu hawatakuwa wamerudi kwao, mimi kama mjumbe wa hapa tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi. Tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi, sisi tutawatoa, tutawapiga na tutawapeleka airport. Kazi ya Matiang'i na department ya migration, kazi yao itakuwa ya kuwachukua airport na kuwapeleka kwao mahali wametoka. Tumekuwa na kesi hapa Kamukunji leo. Ati mtu kutoka nje anafanya biashara hapa, anashikisha Wakenya, imefika mpaka mahali wanakuja kuwaharasa hapa nchini kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa, hatutaitikia watu watoke nje waje wakuje kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior, sisi hatuongei juu ya Wachinese wa sita. Sisi tunaongea juu ya mamia ya watu wametoka nchi za nje wanakuja kufanya kazi hapa. Na mimi nataka niseme leo, mimi napea serikali masaa 24. Kama hao watu hawatakuwa wamerudi kwao, mimi kama mjumbe wa hapa tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi. Tutaingia kwa hizo Maduka wanafanyia kazi, sisi tutawatoa, tutawapiga na tutawapeleka airport. Kazi ya Matiang'i na department ya migration, kazi yao itakuwa ya kuwachukua airport na kuwapeleka kwao mahali wametoka. Tumekuwa na kesi hapa Kamukunji leo. Ate mtu kutoka nje anafanya biashara hapa, anashikisha Wakenya, imefika mpaka mahali wanakuja kuwaharasa hapa nchini kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa hatutaitikia watu watoke nje waje wakuje kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.